Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Nimechukulia tukio la leo la uzinduzi wa kituo hiki kama jambo jema kwa taifa letu, na nina imani kubwa kwamba wale wote ambao tutajihusisha na taasisi hii, tukijipanga na tukawa na dhamira ya dhati, yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayatumia kujaribu kujifunza kutoka kwa wenzetu ili tuweze sasa kuona namna ya kuyatumia hapa nchini kuharakisha juhudi zinazoendelea leo. Nimebahatika kutembelea China mara kadhaa. Nilibahatika nikwenda mwaka 1987 nikiwa bado kijana mdogo kabisa, niko State House pale. Nikaenda mwaka 97. Nikaja nikaenda 2007. Baada ya hapo nikaenda sasa nikiwa waziri mkuu tayari mara kadhaa. Na nilipokuwa nimepata ziara rasmi ya kwenda China, nilikuwa mmoja kati ya viongozi wachache waliobahatika kufanya ziara ndani ya nchi ile kwa siku 10. Hawa wenzetu ni wagumu sana. Viongozi wengi akienda na siku 2 3 anaondoka. Lakini I was honored kukaa pale kwa siku 10, na ilikuwa ni kiashiria au kielelezo tosha cha namna serikali ya China na watu wa China wanavyoichukua Tanzania. Wanatupa heshima kubwa sana na wanaonyesha upendo mkubwa sana. Sasa nimetaja vile vipindi kwa makusudi kwa sababu kwangu limekuwa ndio jambo ambalo najiuliza sana, ni jinsi gani tunaweza tukapata baadhi ya vitu ambavyo wenzetu wamevitumia katika kuharakisha kuleta maendeleo nchini China katika kipindi kifupi cha miaka hiyo 20 karibu 30. Na ukitazama hasa miaka 10 20 ya mwisho ndipo walipofanya hatua za maendeleo kubwa sana. Nimeona China mimi ikiwa katika hali duni sana. Ile 87 ndio kwanza wameanza tu mageuzi ya kiuchumi, opening up ya uchumi wa China. Kwenda pale nimekuta hatuchekani, lakini baiskeli ilikuwa ndio mode of transport. Tao Beijing ule ulikuwa unafurika baiskeli kweli kweli. Lakini nilipokwenda miaka hiyo niliyowatajieni, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Na wakati ule mnajua tulizoea kupiga Chou En-lai, unaonekana ndio mtu safi kabisa. Miaka nilipokwenda kule nimekuta Chou En-lai imefutika, haipo. Kila mmoja sasa unamuona anazungumza kitu tofauti na kilivyokuwa wakati ule tunakwenda. Sasa mambo gani ambayo mimi natamani sana tuone namna ya kujifunza kutoka kwao? Jambo la kwanza ni nidhamu ya umma katika kusukuma maendeleo. Jamani, wenzetu hapana mchezo. Rais wangu anapiga kelele sana hapa, kazi tu. Ukienda pale ndio utaona kwamba kwao kazi ni swala la kufa na kupona. Hakuna utani katika jambo hili. Na wanajisimamia kwa karibu sana kuhakikisha ili uweze kupiga hatua maendeleo huwezi ukakwepa kufanya kazi. Sasa ile nidhamu yao of course lazima iangaliwe kutoka maeneo mbalimbali. Lakini nilipokuwa pale, chukua muda kidogo, jaribu kujifunza funza haraka haraka.
Na bahati nzuri na vitabu vya literature hapa vingi tu bure tu mkifanya ziara kule. Lakini moja ya jambo nililoliona, mtaniwia radhi katika hili, lakini ilikuwa ni umadhubuti wa chama kinachotawala na kusimamia sera za taifa lao. Yaani katika hili bwana, piga geuza. Kama hautambui kwamba wewe umewekwa pale kwa sababu unatakiwa uweze kudeliver huduma kwa mtu yule wa kawaida ili umtoe pale, walai huwezi ukaishi pale, utakimbia tu. La pili ni vita dhidi ya rushwa. Rais Xi Jinping na hata waliomtangulia, eneo moja ambalo hawana utani nalo ni uadilifu wa viongozi waliokabidhiwa madaraka. Sasa huhitaji kulifafanua sana, lakini ukikamatwa rafiki yangu umeshikashika tu manoti noti twa watu tu, sijui utaishia wapi unapokuwa kiongozi. Lakini imesaidia sana kuona kwamba wanaosimamia maendeleo ya nchi ile wao wenyewe wanajua dhamana yao ni kitu gani, si kujitajirisha, lakini kutoa huduma kwa jamii ambayo wamepewa ili kuiongoza. Sasa rais wetu anajitahidi sana jambo hili, na naamini wengi tunatambua kwamba ni jambo jema, na mimi nalifurahia sana kwa sababu ndio wenzetu walioitumia njia hiyo kuhakikisha kwamba usimamizi wa rasilimali ndani ya taifa zinasimamiwa inavyotakiwa.